Kwa muda sasa nimegundua kuwa hakuna mstari kamili wa kumaliza mbio za kila mmoja wetu katika kutafuta mafanikio ya maisha. Njia zetu ni tofauti na muda wetu ni tofauti vile vile. Kitu pekee ambacho wote tunafanana ni kwamba tunaishi katika ulimwengu mmoja. Mfano, mtu mmoja anaweza akahitimu chuo kikuu akiwa na umri wa miaka 23 na akatumia miaka 3 kupata kazi ya kuajiriwa. Na mwingine anaweza akahitimu chuo kikuu akiwa na umri wa miaka 26 na hapo hapo akapata kazi. Mmoja anaweza akaoa mwanamke bikra na akasubiri hata muongo mzima asipate baraka ya kuwa na mtoto. Na mwingine anaweza akaoa mwanamke aliyekuwa kahaba na ametoa mimba za kutosha huko nyuma na akapata mtoto punde tu mara baada ya kuolewa. Mmoja anaweza akawa amesoma sana akawa daktari bingwa akiwa na miaka 38 na akafa akiwa na miaka 56, na mwingine anaweza akawa daktari bingwa akiwa na miaka 55 akafariki akiwa na miaka 90. Maisha yakoje? Maisha ni misukosuko, kupanda na kushuka, mishangao isiyokwisha ikiambatana na ukataji tamaa. Maisha yanampa kila mmoja wetu fursa tofauti tofauti, na pale unapoipoteza fursa ni kuwa imeenda jumla. Ni juu yetu wenyewe kujiandaa, kukubali na kutumia kila fursa tunayoipata katika maisha. Hakuna ajuaye yote. Kuna sababu kubwa kwa nini wote hatuanguki kwa wakati mmoja. Ni kwamba pale mmoja anapoanguka na kukata tamaa, mwingine aliye mkomavu na yupo katika hali nzuri anahitajika sana kumnyanyua na kumpa matumaini ya maisha aliyekata tamaa. Maisha siyo mashindano, tujifunze kuthamini wengine. Najua kuna nyakati mtu utakuwa katika hali nzuri kabisa ya maisha, na vile vile kwa mwingine atakuwa katika nyakati mbaya kabisa za maisha ambazo hazipaswi hata kusimuliwa. Cha msingi ni kujua kuwa nyakati hupita, challenge, majaribu na hali zote hupita, ni jambo la muda tu. Itafika kipindi utakuwa juu tu na utakuwa na ujasiri wa kunyanyua wengine. Usipoteze matumaini na kudharau kile kidogo ulichonacho. Hayo yote ameandika Mwijaku. Napenda sana nikaona bora ni kushirikisha na wewe mtazamaji wa Talent TV. Langu jina Ali Mshana. TikTok unaweza kunifuatilia kwa kuniandika tu pale Mshana OG, utanipata kwa update mbalimbali. Asante, naomba nikutakie siku njema na utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Kwa heri.